Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nataka nilete somo letu. Tutafungua kitabu cha Isaya. Tutasoma mstari wa kwanza, kisha tutaruka tutasoma mstari wa 19. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa 19, Biblia inasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye, yani yeye Bwana, atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya nani? Kwa pumzi ya Bwana. Sasa tunataka tujifunze kwa sehemu kubwa. Unaweza ukaandika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, alafu kaweka bracket ishara na miujiza. Biblia inaweka wazi mstari ule wa kwanza, anasema tazama ama angalia, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kufanyaje? Hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanyaje? Kusikia. Sasa ukiusoma mstari huu inaonyesha jinsi Mungu anavyojibu maswali yaliyoko ndani ya mioyo ya watu, mioyo ya watoto wake, mioyo ya watu wake, mioyo ya kanisa lake, ambao wakati mwingine wamepita katika hali ya hapa na pale, ama labda kuumwa miili yao, ama labda kuharibiwa uchumi wao, ama vizazi vyao, ama uzao wao, ama watoto wao, ama mahali popote waliko na jamii zao, na ikafika mahali ni kama matumaini yao yanaanza kufifia, hawaoni njia ama hawaoni mwelekeo. Sasa ndiyo maana Mungu anaanza kusema tazama. Kwa mengine, vua macho yako, angalia. Mkono wa Bwana si mfupi. Watu wengine wanasema labda Mungu hanisikii mimi, hawezi kunigusa mimi, ni kama blasta anaweza kugusa wengine. Kwa maana mengine ni kama uwezo wake una upeo fulani. Kwa hiyo hata mimi maskini mimi, hata mimi nisiyejiweza mimi, hata mimi kweli Mungu ananiona hivi? Mungu anaweza akanisikia hata mimi hivi? Anaweza kaondoa tatizo hili kweli, na mimi kweli, na mimi kweli kabaki huru kama watu wengine wanavyofurahi, na mimi kweli likaondoka tatizo hili na mimi nikabaki huru. Hivi ananiona kweli Mungu? Si labda ni hawa tu wanaofunga na kuomba muda mrefu, si hawa tu ambao wanampendeza tu Mungu, hata mimi. Mungu anajibu maswali yaliyoko kwenye mioyo ya watoto wake. Mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Maanake mkono wangu ni mrefu kwenye mawazo alionayo, yeye anaweza akakugusa na akakufungua na akakutenganisha na shida ulionayo. Amina. Ndio maana anajibu namna hiyo. Haleluya. Ndio maana hata ule mstari wa 19 anaonyesha jinsi ambavyo anachukua hatua ya kukujia, anachukua hatua ya kukufikia. Anasema wataliogopa jina la Bwana, maanake wataliheshimu, maanake watashika midomo yao. Maanake alisema hata fulani, hata kwa kina fulani wataliogopa jina la Bwana waliomkimbilia. Tunajua mto ni maji, lakini yale maji yafurikayo. Na unajua mvua zinaponyesha, kama sasa hivi mwaka huu mvua zilinyesha kuanzia mwaka jana mpaka zimeharibu na miundombinu, mpaka zimeleta maafa kwa sehemu nyingine, zimeharibu mpaka na mazingira. Mvua zilinyesha nyingi sana. Na mwaka huu Januari ilikuwa nasema Mungu ataleta mvua nyingi mpaka zitokezee na chemichemi, na bado mwakani zitakuwa nyingi zaidi kuliko hata mwaka huu. Midimbwi yatatokea, chemichemi zitatokea, kila mahali itatokea. Misitu ambayo wanasema itajiotea yenyewe. Wewe angalia miaka inayokwenda tu, Majira yatabadilika kuliko ambavyo ulifikiri na akili yako. Ndipo utajua Mungu anaishi. Unaweza kusema mimi ni tasa, sipati uzao. Sawa, akina Sumbe wameweka mikono, watumishi wameweka mikono, na wao wamefunga na kuomba, na wao wamelia. Sasa agizo limetoka. Sasa yeye atakuja kama mkondo wa mto uendeshao kwa pumzi. Anasema anakuja, maana yake analeta majibu yako. Maana yake anakuja kukuinua katika hatima yako. Maana yake anakuja kukutofautisha ili magharibi jue, kusini jue, kaskazini jue, mashariki jue. Na unajua mkondo wa maji, mto. Kama unaenda Dar es Salaam kuna mito, si ndio? Kuna mto Wami. Ile mito mvua zikinyesha inafurika, maji yake yakifurika hayawi salama, huwezi kuyanywa, maana ni ya mafuriko, si ndio? Yanabeba na magogo na uchafu wa kila namna na mizoga. Hata wanyama wanajua ikiwa ni mto unafurika, hawanywi maji, wanakaa chini ya miti kwanza, wanasubiri. Nasema hii ni dangerous, tusubiri kwanza hata kama tuna kiu. Yesu anafananisha kuja kwake kama mto ufurikao ukiendeshwa kwa pumzi yake. Ukiona lile neno ni neno ambalo si la amani, ni neno la vita, kwamba anapokujia wewe uliosema mkono wake umepungua, hata mimi nitatoka hatua kwenda moja, hata mimi nitapona kweli, hata mimi nitafunguliwa hii, hata mimi kweli Mungu ananisikia sauti yake. Alijibu, sikio langu si zito hata nisiweze kusikia, nimeshasikia. Sasa ninakuja kama mkondo wa mto ufurikao ukiendeshwa na pumzi yangu. Maana yake nini? Waliojiweka kukuzuilia iwe kwenye ulimwengu wa roho, waliojiweka kukuzuilia iwe ni kwa magonjwa, waliojiweka kukuzuilia iwe ni uzao wako na familia yako, wakasema tumefanya na ibada za kuzimu, huyu atakufa, huyu hataishi, huyu hatafanikiwa, huyu ndio hey. Sikiliza, utawaona wakipelekwa na huo mto wa Mungu aliye hai. Wale walioweka kikwazo mbele yako utawashuhudia hivi wakibebwa kama wale wanyama niliotoa mfano, wakiondolewa. Kama beria imekuwa ni utasa, imeweka beria ndani ya tumbo lako, kwenye mirija ya kizazi chako, Mungu anakuja kama mkondo wa mto ufurikao, rafiki, unakuja kunyoosha yale mapito, na wewe unapokea mimba, na wewe unapata wazao. Hautakaa tena Vuka Yordani kwa muda mrefu. Utakuja baada ya maombezi, unapokea watoto, unapokea ujauzito. Ni saa ya kuzaa matunda. Na wewe mwenye mashaka, hata kama wamefungwa na kifungo gani, hata kama mna laana ya kwenu, hata kama una magonjwa sugu, hata kama huoi huolewi, hata kama huoni njia, utaona mkono wa Mungu.
Hakuna kama Jehova, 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 hakuna kama Jehova,
Yes! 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 Jesus! Jesus! Jesus!
Hakuna kama Jehova, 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 hakuna kama Jehova.
Yes! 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 Utasa! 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 Utasa ondoka! Uchawi ondoka! Yes! Yes! Yes!
Cheza mbele za Bwana wa mabwana. Haleluya.
Oh!
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, Jehova, hakuna kama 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 Jehova.
Anakuja kama mkono wa mto ufurikao kwa pumzi yake. Yes! Ratamasata. Naona Mungu anashughulikia watu wenye utasa na ugumba. Unaweza ukawa mgumba hata kama ni mwanaume. Nguvu zako za kiume hazifanyi kazi. Wengine ni utasa, wengine mishipa yao ama mirija yao ya kizazi imepindishwa na adui kwenye kizazi. Ndio maana una bleed ama unaingia siku zako zinajichanganya. Unaweza kaingia leo siku 3 4, baada ya wiki moja ikaingia tena. Maanake mirija yako imepindishwa na adui. Na muona adui aliyekaa ndani yako. Na ninaona mtu mwingine ambaye ana mwiba huku ndani. Huu ni mwiba sio wa kibinadamu, ni mwiba wa kiroho. Umechomwa kwenye mguu wako. Maanake huwezi kufikia hatua zako Mungu alichotaka. Walikutegeshea hatua zako, wakakuchoma na kitu cha ncha kali kwenye ulimwengu wa roho. Na hao ni wachawi waliofanya hivyo ili usifikie hatua yako. Kwa jina la Yesu, Mungu anaondoa hiyo mwiba, anaondoa ile roho ambayo imekukamata mahali hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, out! Achia miguu yake. Biblia inasema mkifungiwa utayari. Utayari maanake ni kwenda. Utayari maanake ni kufikia. Umefungiwa utayari yako. Umefungiwa utayari wako. Shetani, achilia watu hawa. Nguvu za giza, achilia watu hawa. Kila mlango uliozuia hatima yako, daraja lako linapandishwa. Kuna mtoto ameletwa na shida. Naona pumzi ya Mungu inapita juu ya yule mtoto katika jina la Yesu Kristo. Pumzi ya Mungu inapita, uweza wa Mungu unapita kuforce kila nguvu iliyokamata yule mtoto kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Kuna mtu ana mtoto mgonjwa. Mletee mtu mwenye mtoto mgonjwa. Na mtu ana mtoto mgonjwa. Jesus. Muda wako umeshaisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Get out. Get out. Aye. Wacha wewe.
Yani.
Huyu mtoto ana shida gani?
Mtumishi ameshaenda hospitali mpaka Muhimbili, lakini wanasema kuna bakteria wameingia kwa njia ya koo la hewa, wanaenda kumshambulia kwenye mwili wake
Ndio. Wanaingia pia njia ya
koo la hewa.
wanapitia njia ya koo na hewa.
Ndio.
Wanaenda kumshambulia ndani ya tumbo lake.
Shambulia ndani ya tumbo na kwenye ngozi, alafu inakwenda kumpeleka kwenye joints zote, hatembei na viungo vyote vinauma.
Bebe mtoto njoo hapa. Simama hapa.
Ndio maana Mungu anaona. Sikio lake si zito hata asisikie. Ndio maana mwenye kuponya ni Mungu. Anaposema atakuja kama mkondo wa mto ufurikao unaendeshwa na pumzi yake, ni miujiza. Kwa mwanadamu inapita ufahamu wake. Baba, asante kwa sababu namfungua mtoto huyu kutoka kwenye vifungo vya mauti. Mauti na kuzimu likoshikilia nafsi ya mtoto huyu na kuachilia roho ya mateso. Hakuna mauti tena kwa jina la Yesu. Mauti urudi kuzimu, naachilia uzima kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama mwanangu. Nampenda Yesu.
Oh Jesus, thank you.
Nampenda Yesu.
Thank you,
Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Thank you, Jesus.
Jesus. Mpe Yesu makofi kabisa. So, mtoto alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kutembea, jointi zote zinauma.
Alikuwa hawezi kutembea, jointi zote zinafanyaje?
Zinauma. Alafu akawa anasema amechoka. Yaani mwili mzima unamuuma.
Ulikuwa umechoka. Lakini sasa tunaona Mungu amemfanyaje?
Amina.
Amemuinua.
Amina.
Ndio maana akasema andika. Sasa ile nikakwambia hivi, andika mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Bracket, ishara na miujiza. Sikilize. Uliwasiliana na mimi?
Hapana.
Niliwahi kukupigia simu au umenipigia simu?
Hapana.
Au tulionana?
Hapana.
Mungu alimuona. Ndio maana saa ile nikati naomba hapa nilitamka. Nikiwa kule nafuatilia huko, Mungu ananiambia tamka, kuna mtoto ameletwa, ameletwa. Kuna mtoto ameletwa na shida. Naona pumzi ya Mungu inapita juu ya yule mtoto. Katika jina la Yesu Kristo. Pumzi ya Mungu inapita. Uweza wa Mungu unapita kuforce kila nguvu iliyokamata yule mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Kuna mtu ana mtoto mgonjwa. Mletee mtu mwenye mtoto mgonjwa. Na mtu ana mtoto mgonjwa. Jesus. Ndio huyu. Kuanzia leo mtoto yuko huru. Simama mshangilie Yesu kwa shangilie Yesu kwa makofi, kanisa la Yesu. Wewe nani ulisema mauti?
Mimi ni mke mwenzake.
Kwake. Hapa yupo kwake.
Hayuko kwake. Yuko wapi?
Alafu anateseka, anawaza.
Mlimuingiaje? Mlimuingiaje? Wewe mke mwenzako mlimuingiaje?
Tulimchukulia nywele.
Ndio mchukulia nywele.
Chukua nywele ya utosini.
Wakati unamsuka, wakati amelala.
Ndio.
Haya, umemchukulia, alikuwa wewe ndio unamsuka au
Ndio nilikuwa namsuka.
mke mwenzake?
Alafu nikajidai mwema. Yaani nilikuwa najidai nampenda.
Ulikuwa unajidai. Oh.
Nikajidai nampenda, naenda hapo kwake nakaa masaa zote, alafu ui, anicheko la hapa na pale. Namchekea, alafu anaona nampenda sana. Alafu mume wangu alikuwa akinitumia hela. Alikuwa anakaa Kenya, akinitumia hela, namwambia twende tukatoe hela, nampatia shilingi 2000. Maisha yake kweli ni maisha ya shida. Bwanake kweli wanaishi maisha ya shida sana. Kwa hiyo
Sasa sikiliza, sikiliza.
nilikuwa
Sasa hizo nywele ulipochukua ukapeleka wapi na mpaka ndio ukaleta mauti?
unajua nilivyochukua zile nywele, nimefunga na kitambaa cheusi, nikakifunikia kitambaa cheupe,
Ukafunga kitambaa cheusi alafu ukafunga na kitambaa cheupe.
nikafunikia kitambaa cheupe, alafu nikapeleka mahali ambapo wamehitaji, nikapeleka huko kuzimu.
Oho. Alafu ukapeleka kuzimu. Kwa hiyo wewe ni agent wa kuzimu.
Ndio.
Ukamzidi mwenzako hivyo.
Yaani yule dada alikuwa anajisikia sana, anajisikia, alafu anajiletea na Mungu, ana Mungu, anasema tu Mungu ni mtetezi wangu, hata kama anaishi maisha ya shida, iko tu siku Mungu atamuinua mume wangu, atamsaidia tu jamani, iko tu siku Mungu atambadilisha mume wangu.
Kwa anajisikia. Imekuwaje sasa ni mke mwenzako na wakati sasa na mume wake?
Mimi ni mke mwenzangu, mke wa shemeji yangu mkubwa.
Oh.
Yeah.
Hapo ndio maelezo.
Alafu mimi
Ni mchawi eh? Naenda kuzimu.
kwetu ni wachawi.
Wacha we.
Alafu anafahamu huyo dada, mke mwenzangu anafahamu, lakini nilimfunga nati za akili, nimemfunga.
Mmemfunga nafsi zake. Hivi mnafungaje wanadamu? Hebu leta habari.
Oi.
Mnamfungaje mwanadamu mpaka anaharibikiwa?
Yaani nimemfunga. Walikuwa kweli wanaanza kusonga mbele na mme wake, walikuwa wanasonga mbele. Siku moja akaniambiaje, bwanake alikuwa na mbuzi mbuzi, akaniambia hizi beberu mbili zikiwa kubwa, sijui hata Mungu wangu nitanunulia hata nini, ili tu tusonge mbele jamani na mme wangu. Alivyoniambia nikamwambia
Kwa hiyo akakuambia kwamba mawazo yao ni nini? Kwa hiyo ukawapatia hapo
alikuwa ananishirikisha kweli mawazo yake. Mimi sina kila saa nakaa pale kwake masaa zote, kila saa mpaka na ugali nakula pale kwake, mboga zikipita nanunua, tunakatakata tunakula wote, alafu namshikashika jamani, dada dada dada.
ili ubate mawazo yao. Na umbea umbea hapo.
Kumbe
Unaona wachawi walivyo na ujanja, wanajifanya marafiki wa karibu kweli.
nia yangu nilikuwa nimuue. Yaani nimechukia alivyofika paka hichi kipindi. Nia yangu nilikuwa nimuue, ningeshamuua kitambo.
Oh. Sasa we mauti umekaa wapi? Inatosha kuwa nasikia. Unataka
Unajua tumemtengenezea nini? Tumemtengenezea bonge la pressure.
Bonge la?
Pressure.
Bonge la pressure.
Ndio.
Ta, kumbe ni bonge. Umekaa wapi mauti? Sasa amua mawili. Unarudi kuzimu wewe, hiyo roho ulioletwa na huyo mchawi, ama unarudi kwako ukapigwe wewe kama huyo anayepigwa.
Ndio wapi?
Wewe nakuuliza.
Mimi mwenyewe.
Haya. Pressure, mauti ya baraka, mauti ya ndoa, urudi kwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Inuka mwanamke, uko huru. Si kila anayekukaribia kwa urafiki Anakupenda kama Daudi na Jonathan. Si kila mtu ana namna hiyo. Wengine wanakukaribia wajue Mungu wako anasema nini, umeahidiwa nini. Akishajua ndio mwanzo wa kukamata. Si ndio? Mami, unaitwa nani?
Regina.
Regina. Uko nyumbani au mmeshindwana na mume uko nyumbani?
Niko nyumbani.
Kwenu Kwa nini?
Niko na mume wangu mimi. Unajua tulikuwa tunashindwana.
Wakati mnashindwana. Si ni mke wa mtu jamani? Wewe unafikiri ni jambo zuri? Ha? Nani atamsaidia? Si unaona Mungu. Kwa hiyo hatutaki kueleze kila kitu, lakini mlishindwana bila sababu tu. Anayeanza ugomvi nani? Wewe au yeye?
Anakuja tu.
Unakuja tu ugomvi.
Akija, alikuwa anaenda Moshi. Akija akiniangalia. Alafu nakosa amani.
Wewe unakosa amani.
Nakosa amani. Nusu kama usiku. Nataka kufa.
Usiku unaona unataka kufa.
Nataka kufa kabisa. Labda paka tukae siku 3 ndio labda moyo sasa urejee nikae vizuri.
Ndio muendelee.
Niwe sana amani na yeye ndiye atakuwa na amani.
Umesikia hiyo? Baba, ninambariki mwanamke huyu. Naachilia nguvu ya ulinzi wako juu yake na ndani yake. Na mume wake mahali aliko amkumbuke, maana hii ni familia. Katika jina la Yesu Kristo, na nabariki mji wao, nabariki na anga lao. Amen. Uko huru mama, nenda.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama wengine wameharibika, bado kuna mabaki. Tanzania haitaharibika maadamu watumishi wachache wapo, akina Sumbe wapo, na sauti ya Mungu inakuja inatusikizisha. Na nikaelewa barabara. Nimeelewa barabara Mungu anachosema. Sigesi mambo, sikadiri mambo, siongezi mambo, na watajua mbingu ndio inayetawala wanadamu chini ya jua.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Kama hujampa Yesu maisha yako, sema tu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, maana mimi ni mwenye dhambi, na kwa kulisikia neno lako ninakiri ya kwamba unisamehe dhambi zangu zote, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, najikabidhi mikononi mwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kutoka leo. Namkataa shetani. Shetani, wewe ni baba uovu, ondoka kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Popote unaponisikiliza kwa njia ya YouTube, kwa njia ya CD, ama tukiwa hapa kanisani, sasa umeokoka. Wewe ni familia ya mahali hapa kama uko hapa. Lakini kama uko mikoani, vijijini, mahali popote, nenda kanisa lolote nalohubiri juu ya wokovu. Ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko upande wao, kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, wamepewa neema na Mungu ya upatanisho, kuupatanisha wenye dhambi na Mungu aliye hai Yesu Kristo. Na kutoka sasa nikutakie baraka za Mungu. Mungu akubariki hata tutakapoonana wakati mwingine. Amina.